Wateja na hapa nafikiri nina wateja wangu wawili kidogo, mtu na mtue. Karibu sana. Haya, mnakaribishwa. Wewe wait.
Asante.
Nini imekutoa nyumbani umekuja Krismasi hapa leo?
We wanted to have a vacation and tukaamua tukuje utalii tuone ambavyo kuko, hata mrembo ajione.
Haya, sawa. Angalieni upande huu maanake mnakaribishwa hapa. Sasa maswali ya kwanza, mtu ameingia hotelini, amekuja mara ya kwanza, hajawahi kufika hapa. Sasa inakuwa namna gani?
Kama we ni mgeni kwa mara ya kwanza, ukifika kwenye mlango wa hoteli kwanza utapatana na concierge ambaye atakupatia kitambaa cha kupanguza mkono called a warm towel.
Na sijaona akipeana.
Anapeana, tulikuwa tunakupea ruhusa umalizane nao. Anapeana kitambaa cha kupanguzia mkono ambayo inaitwa warm towel. Baada ya hiyo, we also offer a welcome drink which is chilled for the guests to quench their thirst before we start the registration process.
Na hapo ni kutabasamu tu, kucheka cheka tu, hakuna mambo mengi.
Yes. Hakuna mambo mengi.
Haya, sawa. Sasa wakishapokea juice, chukueni juice, mnaweza kunywa hewani pia, wewe na mtue, si mmekuja sherehe za Krismasi, karibu, lakini sio kumaliza, kwa sababu ukiwa kama mgeni, si ndio?
Naam.
Ukipata yule amemaliza ako na kiu sana.
Kabisa.
Acha nimruhusu amalize kutusajili. Nashukuru.
Haya, wewe ndio unaambiwa unasajili hapa.
Good morning, ma'am.
Good morning to you.
Welcome to Utalii Hotel.
Thank you so much.
How may I help you?
Nimekuja kwa check-in.
Okay. Karibu sana. Ulifanya reservation under which name tafadhali?
Rhoda Nyambura.
Okay, allow me to check. Give me a minute.
All right.
I can see your reservation, Rhoda Nyambura. Welcome to Utalii Hotel.
Thank you so much.
Kindly, I would request for your identification card.
Oh yeah, it's here.
Please. You can place the juice on the table as you pick the identity.
Hiyo pati ya ID hapo kidogo inakuwa changamoto.
Okay, so the ID.
Kwa nini huwa mnaitisha ID?
So normally tunaitisha ID kwa sababu mgeni akija, in case of any emergencies or anything, we need to know who the guest is, and the identification card will be able to help us with that information. And it also for
Na kama mtu hataki kutoa ID kwa sababu zake anazijua mwenyewe, ni lazima ama mnaweza mpitisha through?
it is hatuwezi mpitisha because it's a security policy that we need to take through first before the guest gets to the hotel.
Tumefahamu.
Okay, so here is your identification card.
Thank you so much.
Also, allow me to configure your key to the room so that when you get to the room, you'll be able to access the room. Finally, I'll brief you about the hotel.
Yes.
Utalii Hotel, our restaurants are open 24 hours a day. That is,
Wewe unakwenda mbio sana. Sasa amelipia kwa muda gani? Atakaa hapa muda gani na ni kitu gani atajifurahisha nacho cha muhimu?
so when it comes to briefing the guest, I'll be able to tell the guest, the guest is here on bed and breakfast, or the guest is here on half board, or the guest is here on full board.
Okay.
Those are the terms we used at the front office in terms of reservation.
All right.
So on bed and breakfast, that is just sleeping and taking breakfast.
All right.
On half board, that is breakfast, either lunch or dinner.
Asante. Kwa sababu ya muda nataka nikupeleke mbio kidogo.
Okay.
Kwa mfano inachukua muda gani katika kuingia mpaka uwe umetimiziwa na kupelekwa aidha katika chumba ama sehemu ya kuburudika ama namna gani?
It only takes 3 minutes, only maximum, if it goes sana.
Asante sana.
Karibu.
Kutoka hapa wanaenda wapi?
Kutoka hapa, we'll be able to take them to the restaurant through the concierge, who is my help.
Aha. Sawa. Haya, tunaelekea mahali pengine. Bwana, nasikia mmekubaliwa kuingia kukaa hotelini, mmeruhusiwa. Kwa hivyo elekea pale katika restaurant tuone burudani itakuwa namna gani. Tueleze pale wanatarajia nini na nini.
Napowaelekeza kutoka hapa kuendea pale penye mankuli, wanatarajia kupata vinywaji, kupata vyakula. Ndio.
Haya, wewe waongoze basi. Unajua hapa ni kwako, wewe ndio uko kazini bwana.
Naomba niwaelekeze. Ndio.
Waongoze bwana.
Karibu.
Mwelekezi wangu ananiambia mimi pia niwe mgeni.
Hawa dada watawahudumia vyema.
Haya, mimi inaonekana nitasimama, lakini kama unavyoona ndivyo hali ilivyo wakati mtu anapokwenda katika sehemu ya burudani. Mara nyingine huwa ni mazoea kwa watu kufanya vitu kama hivi katika msimu wa Krismasi. Saa nyingine huwa ni vigumu kwa sababu ya mapeni na kadhalika, lakini unaweza kwenda katika sehemu ambayo pia inaweza kukupa burudani nzuri. Sijui kama mwenzangu anaweza kusonga upande ule, itakuwa rahisi kwa wao, mtu na mtu itakuwa rahisi kukaa pale, lakini mimi nikae pembezoni tu, sijui kama asante sana. Haya, huyu tunaelekea wapi? Maanake wewe uko nyuma yetu, njoo tuambie.
Mtakapofika hapa, hawa dada wanaelekeza kile ambacho kinachoendelea hapa. Unapoangalia kwenye meza tuna vitu tofauti tofauti, ataweza kuwaeleza hivyo ni nini.
Haya, sasa kwa sababu tunafikiria ni msimu wa Krismasi, kuna menu muhimu ambayo inaambatana na Krismasi ama kile chakula wamezoea kula nyumbani ndio watapata hapa?
Menu ipo inayoambatana na Krismasi na huyu dada ataeleza menu ile ambayo ipo.
Naam.
Hello.
Habari ya kwako?
Nzuri sana. Leo tunawasavishia kuku na tungependa kuwauliza ungependa beef ama chicken?
Labda naweza saidia hapo kidogo. Hiki chakula kiko mbele yenu hapa kinaitwa speciality for two. Speciality for two ni chakula ambacho kinaandaliwa kwa wageni wakija wawili wawili. Lakini haimaanishi kuwa wageni wakiwa watatu hawezi andaliwa chakula, because kwa hoteli kuna ile tunasema tuko business oriented, lazima tutawauzia wote. Speciality for two ni chakula kinatengenezwa kama wakati wa Valentine's Day, juu sana sana wageni wanatembea wawili wawili.
Mara nyingi.
Wakati kama wa honeymooners after ile party ya wedding, saa zile wanaenda sasa kutulia kwa hoteli, kwa room ama kwa mahali fulani kwa maandalizi, wanatengenezewa chakula kama hiki. Wakati mwingine pia saa zile kama kijana anataka ku engage msichana, ile time imefika ya kupropose, kuna ile sasa juu hichi chakula tutakipika alafu tuta flame. Sasa saa zile tuna flame ndio saa zile naye ana propose. Hizo ndio occasions muhimu ya chakula kama hiki.
Na saa nyingine mtu anaweza akaweka surprise, iwe ni pete ama ring, kitu fulani.
Ndio hiyo. Sasa saa zile, yeah, saa zile tuna flame, kijana naye amepiga magoti hapo anafanya hiyo proposing.
Okay.
Besides that, pia wakati wote mgeni wakikuja kwa hoteli wakitaka kuandaliwa, tunaandaa pia. Karibuni sana.
Haya basi, sasa tuseme wamechagua.
Yeah. Wamechagua.
Wamechagua ya wawili, manake wako wawili, sio?
Yes.
Ehe. Na sasa wamechagua nini? Mlo gani ambao mmewaeleza?
Hii inaitwa chicken breast.
Msongezee mic kidogo aweze kusema.
Oh, na hii hainini.
Hii inaitwa the chicken breast Captain Walker.
And this one is called beef, fillet of beef Woronoff.
Haya, nyinyi mngependa kula nini?
Na shukran sana. Wacha msichana chague kwanza.
Yeah, ladies first.
Huyu hayuko romantic, anasema wacha msichana achague.
Na mi naona tukule chicken.
Chicken.
Nasikia chicken walker hiyo, eh?
Inaitwa chicken breast Captain Walker.
Chicken breast Captain Walker.
Yeah, kwa sababu inapatikana kwa hii part ya breast ya chicken.
Haya sawa. Aha.
Alafu Captain Walker juu tuta flame na John Walker.
Haya.
Yes.
Itawachukua muda gani kusubiri chakula? Sijui kama
Dakika kama 8 hivi.
Haya sawa.
Yeah.
Sasa na kama ni dakika hawa sasa wakae wakifanya nini?
Hao wakae
Kama hawana mazungumzo, pengine mziki, pengine watumbuizwe ama nini, huwa inaendelea sasa.
waendelee na muziki, alafu pia kinywaji wanaweza wachukulia oda ya maji, ya soda, wanaweza pia kuendelea kwa sawa.
Haya. Twende huko basi. Sasa si wanasubiri hapa, wewe unachukua oda tu. Eh? Haya sawa. Unasema unataka kuwapa kinywaji gani waburudike kidogo?
Which drink do you want?
Sema kwa sauti.
Moto moja, sauce moja hii.
Which drink do you want?
Sasa unajua ye hajui uko na nini. Ye lazima umueleze kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, sio?
Okay, so we have Utalii Special, we have Screwdriver, Cuba Libre, we have, yeah, those are the drinks that we have. So which one do you want?
Okay. Which one is the most popular one? Tachukua ambayo watu wengi wame.
Yeye anataka ile ambayo watu wengi wanatumia.
Okay, so for me, I think it's the screwdriver.
Yeah. It's okay, that's what I'll take.
Okay.
What about the hair?
Ehe, na wewe dada yetu?
Hiyo nimesikia inaitwa Cuba Libre.
Cuba Libre. Hawa wanajiandaa for a romantic afternoon hotelini. Asante sana. Sasa basi ndio kama hali ilivyo, lakini kama kwenye meza kama ilivyo desturi katika mikahawa ama hoteli nyingi za kifahari utakuta kuna vyombo vya aina tofauti. Na kuna wengine saa nyingine utatizika, hajui aanze na kijiko, aanze na uma, aanze na mikono yake mwenyewe.
Sasa ndio nitamtaka dada yetu Grace atueleze zaidi kwa kifupi tu. Njoo upande huu dada Grace, njoo uzunguke upande huu. Manake kuna vyombo vingi tu hapa mmeviweka na pia jinsi ya kuvipanga, kwa sababu nafikiri ni njia moja ya kuleta mavutio kwa macho na kumpendeza mtu ikiwa amekwenda kwa shughuli iwe ni za Krismasi, shamra shamra na kadhalika. Wengine huchanganyikiwa.
Ni ukweli vyombo hivi vile mmeona vimearrangiwa kwa hii meza.
Tupe mwelekeo
Hii ndio njia kikamilifu zinafaa ziarrangiwe. Kwanza kabla sijaongea juu ya moja kwa moja, vyombo hivi kwanza vile vimearrangiwa, vile vimepangwa kwa hii meza, tunasema vina attract mgeni, vinavuta mgeni karibu. Kama ukiangalia hizi glass vile zina sparkle ya na vile zimepangwa, zinavutia mgeni.
vile zimepangwa. Naam. Naam.
Kabla hata hajakunywa hicho kinywaji ama hata akijaletwa, tayari amesha kuwa na ile mind kuwa kila kitu kenye kinasaviwa hapa ama hicho kinywaji kitakuwa mzuri sana. So hii ni first impression ya
Naam. Pole nikukatize kidogo mtazamaji, chakula kinaendelea kutengezwa real time. Kwa hivyo usifikiri tu ati tulikuwa tunaonyesha picha tu, tunangoja chakula real time. Kwa hivyo hawa mtu na mwenzake hawa wanaweza kupata harufu nzuri tu ya chakula kinavyoendelea, kitatoka hapa kikiwa moto moto. Aendelea Grace.
Sasa kulingana hii kama vile tumepanga hapa ni three course menu vile iko katika hii meza.
Three course inamaanisha nini?
Three course menu inamaanisha unakula kuanzia nje ukirudi ndani.
Umeanzia wapi? Ewe.
Kuanzia nje ni kama hapa vile tukikaa hapa kwako, hiki ni kijiko cha supu.
Ehe.
Ukiserve ile kitu kisupu tunasema ukiingia kwa restaurant
Umbo lake ni namna hiyo mara nyingi.
umbo lake ni namna hii, ndio saa zile umechota hivi supu inakuja hapa katikati.
Naam.
Ndio kimedesigniwa in such a way hakuna vile hata ukichota, si kijiko cha kawaida.
Namna hii. Sio kijiko cha kawaida.
So hiki ndio unaanza nacho, unakula kutoka nje ukienda ndani. So unaanza na supu, ndio maana hiki kijiko kiko hapa unaserve.
Sasa ukisema kuanza nje kwenda ndani, yani naanzia vyombo viko upande wangu wa kulia hivi, upande huu ama saa nyingine upande huu,
Unaanzia na hiki kiko kama upande wa kulia, kwa sababu umekuwa umeanza na supu na vijiko zote zinafaa zikuwe kwa mkono wako wa kulia, kwa mkono wa kulia wa mgeni.
kwa sababu nitakuwa nimeanza na supu labda. Naam. Naam. Wageni sijui mlikuwa mnajua hivyo?
Hatukuwa tunajua, hata tutajua leo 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 hii.
Alafu sasa unasaviwa supu, ukimaliza utakunywa supu, na kuna hiyo side plate iko hapo, na hiyo hii inaitwa butter knife, ambaye saa zile umeletewa mkate hapa kwa meza, unapaka siagi, alafu unakula, unakunywa kama accompaniment kwa supu yako ile umesaviwa.
Naam. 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 Kwa wale wasiojua siagi ni bata. Kwa wale wasiojua, Grace amesema siagi vizuri kabisa bata. Sasa na mara nyingi nafikiri unapokunywa supu pia unaweza kula na mkate ambao umetia siagi, si ndivyo?
Yeah. Ambao umeupaka siagi.
Naam. Sawa sawa.
Alafu sasa ukimaliza hiki kina
Hebu pengine nikuzuia. Kwa mfano upate mgeni ambaye hajajitambua na mhudumu hajamueleza. Kwa mfano mara nyingi utakuta hotelini mtu amewekewa vyombo, ameletewa mkate, ameletewa siagi na ameletewa supu.
Yeah.
Sasa mara nyingi mhudumu anatazamia kwamba yule mtu aliyekuja anajua kutumia. Hajui. Utakuta kuna mwingine anashika tu donge la mkate, anaanza kuminya hivyo hivyo akinywa supu, na kumbe kuna siagi pale. Sasa ni jukumu la mhudumu kumweleza ama namna gani? Ama mnatarajia tu kwamba mtu anajua
Hatutarajii. Ndio maana hapo awali nilisema mafunzo yetu ile tunafanya lazima tufundishe wanafunzi kuwa all round, waelewe huyu mgeni mgeni aina gani, anaelewa hiki na aelewi hiki. So ukishasoma mgeni uone huyu mgeni ni kama aelewe vizuri kutumia hivi vyuma ama hivi vyombo,
vyombo? Unaweza kumsaidia.
unamweleza ile inaitwa tactful way, asione kama umemwembarrass.
Okay. Aha.
So unamweleza, unaanza tu kama vile wamesalimiwa, alafu unamwambia mbele yako unaona kuna vyombo tofauti tofauti.
Naam. Naam. Naam.
So ukiletewa soup ile tu kama sasa una take through, unaanza na hiki na hiyo soup spoon, ukimaliza utaletewa ile inaitwa main dish, chakula kenyewe sasa unakula na hiyo kisu cha nyama na hii tunaita meat fork.
Naam. Kisu ambacho kiko pili, ambayo ni steak knife.
Yes.
Okay. Na
Ukimaliza na hivyo unaambia sasa ile dessert ya kumalizia ndio digest yenye umeshakula, unamalizia na hivi vyuma viko hapa juu.
ambavyo viko upande mbele yako, iwe ni keki, iwe ni ice cream, iwe ni naam.
Yes. Hiyo hapana, kama hii tumepanga ni ya fruits, ya keki inakuwa tofauti.
Okay. Inakuwa tofauti
Ya sasa inalingana na ile menu for the day na vile mgeni ameoda. So inaambatana.
ile dessert ameoda. Sasa basi kuna ndugu zetu, dada zetu ambao kwa bahati mbaya kimaumbile hawezi kutumia vyombo kama hivi, na ni mtu anataka kwenda hotelini. Je, anaweza kupata usaidizi ama namna gani?
Nazungumzia pengine mtu ambaye ana ulemavu wa aina yoyote, kwa sababu hawezi kutumia mikono yake na kitu kama hicho.
Sisi katika hii idara ya hospitality ama hotel tuko very flexible. Kuna ile tunaita flexibility. Mgeni kama ni mlemavu, kwanza kitu cha kwanza nafikiri siku mention, saa zile anaingia ama saa zile ameketi kwa meza, kuna zile towels tunaita hot towels ambazo zishaekwa kama eucalyptus, anaosha mkono. So kama mgeni tumeona ni mlemavu, anaweza tumia mkono, ama kama hizi tumia hivi vyuma vile vimepangwa, anaweza tumia kimoja kama tuseme kijiko.
Naam.
Na tuna allow because tunasemaga mgeni is always right, the guest is always right.
Naam. Naam.
Yes.
Asante. Haya, wacha mpiga picha wetu aendelee kutuonyesha chakula vile kinavyoendelea kuivaiva polepole. Mimi nitazunguka kidogo pamoja naye. Chakula kinavutia ama namna gani?
Kinavutia, kinavutia.
Leo asubuhi mlipotoka nyumbani mlitarajia mapambo kama haya na mashamra shamra kama haya ama namna gani? Kwa hivyo Christmas imekuja mapema eh? Sawa. Natumai Christmas mtakwenda kufanya shughuli nzuri tu baada ya hapa. Mtazamaji, wakati tunaendelea kupiga picha hapa, naarifiwa kwamba tuna mwenzetu Ivan Sasiba yuko katika kaunti ya Nakuru vile vile kuendeleza mada yetu ya leo, alafu baadaye nitaelekea pale alipo Chef Nyamawi pamoja na wenzake kutueleza vyakula ambavyo wanaweza kututayarishia na vile ambavyo mgeni anaweza kupata wakati wa Krismasi anapokwenda katika mikahawa, kitu gani ambacho anastahili kuagizia, chakula kikienda kombo, chakula kikiwa kimeharibika, je, ni mambo gani anastahili kufanya ili kuweza kupata burudani nzuri na mambo kurekebishwa. Ivan Sasiba.
Na ni mradi uliosema ni hakika kwamba hapa ni kaunti ya Nakuru, na tukiangalia ni kwamba tayari Wakenya washaanza ile niseme tu kwamba kujimwemwea na kuhakikisha kwamba pengine wanasherehekea zile sherehe za Krismasi, ikiwa mwezi ule wa wengi wanapumzika na kufikiria mambo tofauti na pengine kudadizi mwaka umekuwa vipi. Na hapa tulipo nitakuwa nikizungumza na yule ambaye ni mwenyekiti wa masuala ya utalii katika kaunti ya Nakuru, Bwana David Mwangi, atuambie pengine hali ya kaunti vipi kuhusiana na swala nzima la sherehe za Krismasi, na tukijua kwamba wengi wamefinya, pengine wamefinywa kimfuko. Ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie kufikia sasa leo tarehe 3 kama sijakosea, unafikiria sherehe hizi ukiangalia mwaka jana, miaka ya awali, mambo vipi?
Asante sana Asiba. Kwa majina ni David Mwangi, mimi ndio mwenyekiti wa washikadau wa utalii hapa Nakuru. Mwaka huu ni bora zaidi kuliko miaka ile mingine. Kwa ajili tumekuwa tukiona kwamba booking zile zinaitwa bookings kwa mahoteli na kwa destination zimeongezeka sana. Kwa saizi tumeona familia mingi wale ambao wanafanya booking kwa saizi wanafanya booking za familia. Ukiona kama saizi ni leo ni tarehe 3, tuko na wageni tayari. Kama hapa mahali panaitwa Cyprus kuna wageni already wameshakuja. Ukiangalia zile booking ambazo tumekuwa nazo kuanzia last week zimekuwa nyingi sana. So mwaka huu unafikiria, mimi nikifikiria kwa sababu nimekuwa kwa idara hii ya utalii kwa muda mrefu, pesa ya familia huwa haikosi. Pesa ya vitu vingine zingine zinaweza kosa, lakini ikifika ni mahali kwa sherehe ambayo inahusisha familia na kutembea, Wakenya ni watu ambao wanapenda kutembea. So kwa huu msimu vile tunaangalia watu watakuwa wengi.
Hebu pengine tu ukisema kwamba pesa ya familia haikosi, wengi kwa sasa hivi wamefinyika. Kumbuka kwamba mwezi Januari wanafunzi wanarudi wanarejea shuleni. Unafikiria ukiangalia hali ya uchumi tulivyo sasa hivi, hali vipi? Na vile vile tu pengine iwapo unaweza tuambia hoteli zile ambazo zinanakili wale wageni wanaoingia ni ngapi kufikia sasa hivi?
Ukiangalia rasmi ile inaitwa percentage ya booking zile ambazo tuko nazo, kama wiki ambayo imepita tukiingia sasa Disemba, kuna percentage ambayo ilikuwa imejaa sana. Unapata kwamba hoteli kadhaa zilikuwa zimejaa, lakini saizi ile tuna monitor ni booking zile zinakuja wakati wa sherehe hii ya kwanza tarehe 12 na sherehe ya Krismasi na sherehe ya kuruka mwaka. Watu wengi wana book siku 3, siku 4, siku 5. Unapata na wengi hawabook mtu peke yake, anabook na familia. Yaani kwa nini? Ukiangalia Asiba, Nakuru hii ni mahali karibu sana, inaitwa Central, is very central. Watu wengi ambao wako hii area kutoka kaunti majirani wanapenda kuja Nakuru. Nakuru pia ni cosmopolitan. Kila mtu anafikiria, yani anasikia ako nyumbani. Akishafika hapa Nakuru, mtu anasikia vizuri ako nyumbani. So kuna watu wanaweza kosa kwenda mbali sana, hata nchi za nje, lakini ile inaitwa the next option inakuanga ni hapa. Kama watu waendi pale coast, wengi wanakuja pande hii. Na wakati huu ukiangalia kama familia zile ambazo ziko hapa ni familia ambazo zinafanya, in fact ile slogan ambayo iko hapa saa hizi ni tukutane Nakuru.
Hebu pengine tunapohitimisha mazungumzo yetu tuambie, kaunti ya Nakuru ina vivutio vingi vile vya utalii, ukitaja hapa tulipo na kwingineko. Tuambie ni wapi na wapi ambapo nafikiria pengine tuseme kwamba mbuga ya wanyama, maeneo tofauti tofauti, ni wapi ambapo watalii wakija Nakuru huvutiwa na vituo hivi?
Ukiangalia requirement zile ziko saizi ni watu wanatafuta mahali penye wataenda kuwalale, wakule na waende kutembea. Ukiangalia Nakuru kama county tuko na mbuga tatu. Hii ya Lake Nakuru, tuko na Hell's Gate na tuko na Mount Longonot. Na ukiangalia hapa tuko na Menengai. Alafu zaidi ya hiyo watoto kama saizi ukiangalia hawa ni watoto ambao wanacheza hapa panaitwa Cypress Park. Kuna watu ambao wanatafuta ni wapi unaweza peleka mtoto wewe ufurahie na mtoto pia aweze kufurahia. Kuna mahali kwingi sana. County, sub county zote 11 za Nakuru ziko tayari kupokea wageni.
Tupate sauti tu kwa dakika moja mwalimu, najua kwamba wanafunzi hawa ni wako, pengine tuambie uko hapa kwa siku, uko pengine tu kwa nini haswa kwa dakika moja.
Ya, nashukuru sana bwana na Citizen. Mimi ni Samuel Ekena.
Naam, tunatokea huko kwa mwenzangu Ivan Sasiba katika kaunti ya Nakuru, sehemu tu ambapo watu wanatarajiwa kupata burudani msimu huu wa Krismasi. Sisi pia tuna burudani letu la kivyake katika studio yetu hapa, tukiandalia maandalizi ya